Tunnel O'clock. Maeneo bado ni ya Roermond, Uholanzi. Hii ni yenye urefu wa kilomita 2. So the previous one yenye tumevuka ilikuwa ni 480 meters, 480 meters long. Hii tunapiga ni ya 2 kilometers long. Iko na manyoka nyoka, as you can see it's curvy. Mlisema mnapenda yenye iko curve, si ndio? Si yenye iko straight. Nyinyi na nyinyi mnatugeuzia kibao kila siku. Tukipambana, tuking'ang'ana pande hii, mnatupeleka pande ile ingine. Tuking'ang'ana pande ile ingine, mnaturudisha pande hiyo ingine. Sasa mpaka tunajiuliza why? Mbona hamna msimamo surely? Mbona hamna msimamo? Msimamo gaimwadha hiyo. Wakamba mmeniroga, si ndio? Mbona hamna msimamo surely? Inakuwaje? Tunajaribu ku restrain na tuna restrain, lakini wapi? Na kila tukiweka effort mnakuja mnatuambia ati oh, anga tio guo, anga nio, anga adoe, anga zilienda zikawa pauko pakawa humna mle nini na nini. Hey, mnatupoteza sana. Yaani mnatu waste, mnatutumia vibaya mno. Mnatutumia vibaya mno. Tunnel tumesema ni urefu wa kilomita 2, maeneo ni ya Roermond, barabara ni ya A73 Uholanzi. Tunaenda kutafuta bodaboda ya Maastricht na Heerlen mle nchi ya Ubelgiji. Tugusaguse Ubelgiji kama kilomita 28 hivi, tuimalizie, tuingie Ujerumani, tukalalie Ujerumani. So leo kulala ni Ujerumani. Some light at the end of the tunnel, kuashiria kwamba tushamalizana na ile tunnel, na wale wa kuingia maeneo ya Roermond kwenye industrial area wanatoka na the exit next 1000 meters ahead, si ndio? Wozoloo, wozoloo. Sabladia.